Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Hata kauli niliyoiongea pale nimemtanguliza Mungu. Kwa hiyo kauli ni ya ukweli, ukweli mtupu. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu nikamshirikisha katika hilo jambo. Kwamba binadamu anaweza siamini, lakini Mungu atakuja kuonyesha kweli. Yes, ni hivyo. Au kweli kwamba Nasibu ama Diamond hakuwa na ushirikiano na mimi wa aina yote. Amezungumza katika media haswa hata hapo kwa Millard Ayo. Na hiyo video pia ninayo. Sasa mimi na Bob Junior tuna collab, tutafanya, watakisikia, wataipenda sana hivi na hivi. Hakuna collab yoyote, hakuna jambo lolote, na hata ninapomhitaji katika shida zangu hana ushirikiano wowote ule. Haina haja kuniuliza ni ushirikiano gani, ila amini hakuna ushirikiano wowote ambao unauhisi katika kichwani mwako. Yes. Hana mapenzi na mimi, ananifake. Pengine watu wa karibu ambao wanafahamiana na mimi au wenye roho ambayo wanahitaji kusikia maneno mazuri kutoka kwake, atayazungumza ili kukwepa ubaya. Lakini siku zote ninavyohisi ananizungumzia vibaya, kwa sababu nimejaribu kutaka vitu vingi kutoka kwake, sio vingi kimsaada wa pesa au nini, japo kuonana kuzungumza mawili matatu, anatoa ahadi aiwi, na mtext message anachelewa kujibu. Hii ni roho ambayo sikutegemea kama ndugu yangu angekuwa nayo, ila binadamu ni binadamu, namwachia Mungu. Yes.
Unahisi labda una ugomvi naye labda kuna kitu?
Sina ugomvi naye, sina tatizo naye lolote, labda tatizo analo yeye na roho yake mwenyewe binafsi. Ujumbe wake kwake Bwana Nasib Diamond kwamba dunia imeumbwa na Mungu. Binadamu wameumbwa na Mungu. Kila tunachokiona katika hii dunia amekiumba Mungu. Kwa hiyo kama anahisi au ana mafanikio ambayo anaona ni makubwa sana, si mali zake, zote ni za Mungu. Hakuna binadamu mwenye mali zaidi ya Mungu. Ni hivyo.
Okay.
Muda mrefu sana sitaki kuongea tena, kwa sababu ninapozungumzia kuhusu Diamond nitaonekana labda namzungumzia kiubaya sana, au nazungumza labda kutafuta kiki au nini. Sitaki kuzungumzia na nishaelewesha, ndio hivyo. Yes. Sio namlenga, message ni za kwake yeye. Za kwake yeye. Message yote ndio naandika pale, nikiandika Simba, msanii anaitwa Simba Tanzania ni Diamond. Kwa hivyo namlenga yeye moja kwa moja. Hata katika hii interview niliyoifanya juzi mbalimbali ni yeye. Ila naandika kwa sababu ya tafsida na kuhurumia jambo lisiwe kali sana. Ila wananchi wanajua ukweli. Message zote zinamhusu Diamond, zinamhusu Diamond Platnumz. Maisha jinsi yalivyo ni mfano wa mlima, unatembea katika tambarare, unapanda, kuna kushuka, kuna kupanda, kuna kushuka. Dunia, mtawala wa hii dunia ni Mungu, na mwenye mali zote katika hii dunia ni Mungu. Sisi tunazishika kwa muda mchache na tunaziacha. Kwa sababu gani? Hakuna binadamu atakayeishi milele katika hii dunia. Tuheshimu huruma, tuheshimu mapenzi, tuheshimu utu, tuheshimu uthamani wa mtu. Ni hayo tu. Nawapenda sana. Mwenye akili timamu ataelewa nini ninaongea, na hata asiyekuwa timamu atafahamu pia. Asanteni sana. Naitwa Bob Junior, Mr. Chocolate Flavor.
Pongeze, sawa. Na labda wewe ulisikia kitu gani Diamond akikuongelea?
Sitaki kuzungumzia chochote. Mimi nachojua ananizungumzia vibaya kwa sababu hana ushirikiano na mimi Diamond. Kabisa. Kama ningekuwa na ushirikiano na mimi kweli, chochote ningechukua namwambia, kwa sababu nimepoteza nguvu ya sikio langu kusikia kwa sababu ya albamu ya Kamwambie. Nimepoteza usingizi wa muda mwingi kwa sababu ya album ya Kamwambie, na yeye mwenyewe anajua. Nimepoteza ujuzi mwingi kwa sababu ya album ya Kamwambie. Na ukiamini kuwa nimepoteza akili nyingi, nyimbo yake ya kwanza kuimba imempa tunzo 3.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.